Okay, tuko kwenye namba 4 kama kawaida, picha yetu ni ile ile ya kutabasamu. Picha yetu inaitwa Tabasamu. Eh bwana, tunamwona Bwana Tale akiwa anampa story. Unaona pale wanazungumza, anaamua kumwambia askari atoke nje. Unaona askari naye Rose anamwambia tafadhali, toka nje tupishe tuzungumze, tuwe na mazungumzo yetu ambayo ni private, ataki kusikiliza mtu mwingine. Unaona, nilijaribu kuchunguza kila kitu. Hmm? Nilichokuwa kinanisumbua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaniandama siku zote? Nikagundua hili jambo ni cheni kubwa ambalo limeanzia Brazil. Unaona bwana, nikachunguza zaidi, nikagundua ili kunusurika na hili ni kumuua mtu mwingine ili kuepukana na hili, na ni lazima usababishe kifo kwa mwingine. Unaona, na huku ukiwa na tabasamu hapo ndiyo pona. Hata mimi mwenyewe nilifanya hivyo, ndo maana unaona nipo mpaka leo. Ndiyo nimefungwa, niko jela, nimemuua mtu, lakini nimemuua mtu kwa sababu ya ule ugonjwa kujinusuru mimi. Bila kumuua mtu mimi mwenyewe ningekufa. Kwa hiyo mtu akitaka kuwa salama ni lazima amuue mtu. Unaona, hiyo ndo dawa pekee. Hata mimi nilifanya hivyo. Sasa Rosa akaropoka, mimi siwezi kufanya hivyo, siwezi kumuua mtu. Sasa Tali akasema, kumbe wewe ndo na matatizo, alafu ndo umekuja hapa kuniletea uchulo. Wewe mshenzi wewe, unataka kuniambukiza mimi? Mimi niko jela kwa sababu ya kukimbia kifo, alafu unanifuata huku kwa toka hapa, sitaki kukuona. Toka we mshenzi, kumbe wewe. Askari, muondoeni huyu. Ikabidi sasa wamtoe Rosi atoke zake. Sasa askari anamuuliza, he, vipi ilikuwa aje, alisemaje? Akasema, yule mpuuzi yule, unajua aje aniambia kitu chochote, anaropoka, anapiga kelele, mimi hata simuelewi yani. Rosi sasa akaingia ndani na yule askari. Sasa Rosi akawa anawaza, anafikiria mimi nafanyaje? Nimeambiwa ili kuepukana na kifo ni lazima nimuue mtu. Sasa mimi mtu wa kumuua nampata wapi? Nitafanya nini? Akabeba mafaili yake yule, akaingia ndani kwake, akaanza kuwaza nafanya nini hapa? Sasa Dr. Madeline anampigia simu yule aliyemwambia wewe umechanganyikiwa, nenda ukapumzike. Rose akaanza kuangalia picha zake mbalimbali alizotoa kule kwa askari, maka alizitoa kopi kwenye yale matukio. Huku mara anajing'ata kucha, mara kajiumiza mkononi. Rose bwana, miujiza yake inakuwa ni mingi mle ndani, anaona matatizo makubwa. Mara akasikia kama kuna kitu fulani hivi, akachukua kisu kujiandaa kukaa sawa, lakini na hicho kisu mara akamwona Dr. Madeline yuko pale mlangoni sasa, anataka kuingia ndani, anamgongea pale mlangoni, anapiga alamu. Ikabidi akusanye karatasi zake aziweke pembeni, aenda amfungulie yule Dr. Madeline. Lakini kumbuka alipiga simu akupokea. Sasa leo mara hii Dr. Madeline ameshafika tena mlangoni, anampigia. Sasa kwani inakuwa vipi? Huyu mbona mimi sijamkaribisha na sijampokelea simu, imekuwa kwaje mpaka amefika hapa? Ikabidi bwana, aya, akamsikiliza wakae wazungumze. Sasa akasema inasemekana kuna mtu anaitwa Tevo alikuwa na yeye ana majini, alikuwa anaona vitu kama wewe. Akasema kama umegundua hilo kitu basi na mimi ndo yananitokea yale yale yaliyokuwa yanamtokea huyo unayemsema Tevo. Akasema yani inapata shida, hivi vitu vinanipa shida, vinaninyima raha sana, yani mpaka najisikia vibaya sana. Kwa hiyo sasa hivi unajisikiaje? Akasema najisikia hivyo hivyo, ila ni mpweke sana na sijatulia, hata sijapata dawa. Unaona, nimepoteza kila kitu. Dada akanikataa, na shemeji yangu hataki kuniona, huyo mwenyewe bwanangu na yeye kanikimbia, hataki kuniona. Unaona, paka yangu alikuwa ananiliwaza yule paka na mwenyewe ghafla nikuta amekufa, amechinjwa. Yani ni miujiza, hata sielewi nini kinaendelea. Mara simu ikaita, akamwambia wewe pokea simu. Sasa anaenda kupokea simu, anamwambia mimi ni Dr. Madeline. Sasa Dr. Madeline mbona ni huyu hapa, mimi tutazungumza, namwambia matatizo yangu. Sasa vipi tena unanipigia simu? Yule akasema oho, sasa nimekwambia hivi, wewe uwezo ukanikimbia na uwezo ukaniepuka, popote utakapokuwepo na mimi nitakuwepo. Bwana akaanza kumsogelea, anataka kumshambulia. Rozi mara anakimbia maskini. Cheki anavyokuwa gorofani, anataka kudondoka, huyu anamkaba, anaanza kumziba pumzi, unaona. Mara Rozi kumbe yuko kwenye gari, yale anayofikiria alikuwa ni wenge tu. Yuko kwenye gari katulia pale, anaangalia ni nani wa kwenda kumuua, anawaza ajiue yeye mbele za watu au amuue mtu, nani atafanya, afanye nini? Kachukua kisu chake, katoka kwenye gari, kaamua kwenda sasa kule hospitali. Yani nyinyi Rozi sasa hivi anahangaika mpaka anamuonea huruma yule binti bwana.
Sasa wewe si ulikuwa kwenye likizo, nini kimekuleta huku? Wewe si unaumwa na inasemekana huko vizuri. Akasema ah, nimekuja tu mara moja hapa, kuna kitu nakuja kuangalia. Rozi akafika ndani, akaenda kwa yule mgonjwa Kari yule ambaye alikuwa akimwona, anasema wewe utakufa na mimi nitakufa, utakufa na mimi nitakufa. Sasa Dr. Kari, huyu mgonjwa Kari anamwangalia, anaona ni Rozi kashika kisu, anasema hey! Akaanza kupiga kelele. Rozi anasema ah, please usijali, nimekuja kuzungumza na wewe. Shh, acha kupiga kelele. Ah, Kari anapiga kelele, ananiua mimi, la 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 la. Sasa zile kelele zikamfikia Dr. Mkuu. Dr. Mkuu akafika, hey, wewe unakuja kufanya nini hapa? Huyo akasema mimi sielewi nilikujaje mimi hapa sijui. Wewe si nilikwambia uende upumzike, hapa unakuja kufanya nini hospitali? Mara anamwangalia anamuona na kisu, akamwambia wewe umekuja na kisu, umekuja kuua, kwa hiyo unakuja kuua. Au akasema sasa nishaonekana. Akaamua kumpiga visu yule Kari yule mgonjwa ili kusudi ajiue mbele yake asipate nini, asipate yale maradhi. Sasa akampiga visu vingi vingi tu dokta mpaka anapiga kelele. Dokta akajivua sura, anaambiwa Rozi kuangalia, akasuka. Kumbe Rozi yuko kwenye gari anawaza. Yaani Rozi jamani, ili wenge la Rozi sijui litampeleka wapi. Sasa anaanza kulia kwenye gari, unaambiwa ni ana paniki, yani anasema mimi jamani, mimi kwa nini mimi haya? Mara dokta mkuu anakuja pale, anamkuta kwenye gari analia, anamgongea, anamwambia he, wewe una matatizo gani? Nini kinakusumbua? Una shida gani? Akasema hapana bwana, mimi kuna vitu fulani hivi vinanisumbua. Akasema ah, kwanza niache, kwa sababu njoo tuzungumze. Njoo kwanza tuzungumze, kuna vitu ambavyo vinakusibu. Unaona, una shida gani? Mara kuangalia anamuona na kisu, wewe kumbe unatembea na kisu. Akaamua kutekenya gari, sikashajulikana. Anamuona, anaona yule yule kale aliyemkimbia hospitali ka bwana. Rosa anaanza kupiga kelele, anawasha gari, anatia gia, anaambiwa kiatu. Unaona, Rozi kachanganyikiwa, ana wenge haijawahi kutokea. Rozi yule. Sasa Joeli yule askari anampigia simu, anamwambia Rozi uko wapi? Unaona nini kimetokea? Unaona, nasikia hospitali huko bwana, wewe nayo umeleta matatizo huko, kitu gani kimetokea? Wewe akasema bwana, niliambiwa nikitaka nikupona nimuue mtu kikatili. Sasa mimi siwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo sasa unafanyaje? Mimi naamua kuondoka, kuepushana na watu, naelekea huko kusikojulikana. Niacheni mimi jamani, mtu asinisumbue sana na asisumbue kunitafuta. Rozi akaelekea kule kijijini alikozaliwa kwa bi mkubwa wake. Huko Rozi ndiko alikotokea. Haya ndo makazi yao walipokuwa wanaishi kipindi hiko, yeye, dada yake na mama yake. Unaona, ndo shina lao. Sasa ilikuwa ni mida ya jioni, kama mida ya saa 11 12 hivi, Rozi akafungua milango ndakaingia ndani. Unaona bwana, kajaribu kuwasha umeme kule ndani kuangalia kama switch zinafanya kazi, lakini amna bwana. Akaamua kuingia taratibu kuangalia pale alipokuwa amelala bi mkubwa wake. Unaanza sasa, akaanza kukumbuka nini kilichotokea. Unaona, Rozi inaonekana anafungua mlango, anaingia chumbani. Unaona, anamuona mama yake jinsi anavyoumwa na ana hali mbaya sana. Anamwangalia mama yake, anaanza kulalamika, anasema Rozi, naomba uchukue simu wapigie watu waje wanipe msaada, wanisaidie, mimi naumwa, hali yangu imekuwa mbaya. Rozi anasema mimi mama, hapana, siwezi kufanya hivyo. Akasema jamani, Rozi mwanangu, nakuomba nisaidie, na hali mbaya. Rozi akasema mimi siwezi. Kweli mwanangu, huwezi? Anamkarapikia Rozi akakimbia akamwacha mama yake. Kwa hiyo mama yake alivyomwacha Rozi akurudi tena na mama yake akafariki. Rozi hakuweza hata kumzika mama yake na alijui nini kilichoendelea. Kwa hiyo leo ndo anarudi, anaangalia kwa mara ya mwisho alimwacha mama kalala hapa kitandani. Leo mama hayupo na hajui kinachoendelea. Rozi akaanza mle ndani kupekua pekua na kuchukua tochi ile, anawasha bibie yule aiwaki, ikabidi achukue chemli sasa akaiwasha akafunga panzia zote. Unaona ndani sasa kukawa kuna kiza, sijui anamaanisha nini au Rozi ana siri gani? Unaona Rozi akaanza kusearch mle ndani taratibu, kama kuna kitu anakitafuta amekiweka sehemu. Unaona inaonekana kama Rozi alikuwa anajua siri labda, maana huwezi hivi hivi ukaanza kutafuta tu na taa ya chemli. Rozi anaangalia, mara anasikia sauti inamuita ya mamake pembeni pale, inamwambia Rozi, mwanangu umerudi eh? Rozi, Rozi inamuita. Sasa Rozi anachungulia, mbona nasikia sauti ya mama inaniita? Huyo mama yuko sehemu gani? Kakaa wapi?
Mara mama anamwambia, mwanangu, nimekumisi sana. Siku nyingi tulipotezana ukiwa mdogo mwanangu. Naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Najua mwanangu, haya ni maisha na ni matatizo yalitokea ya hapa na pale. Usiogope mwanangu, msogea karibu yangu, njoo hapa binti yangu. Nimekumisi sana. Miaka mingi mimi sijakuona binti yangu. Mbona niogopa, mbona nininyapaa? Mimi nakumbuka sikuwa mama mzuri, ndio sikuwajali, mpaka nikakutwa na maradhi. Lakini sasa wewe ninachoshangaa kwa nini ulinikimbia ukakataa kunipa msaada mama mwanangu? Nikakwambia basi kawaite majirani wanisaidie, ukakataa kata kata na ukakimbia. Kwa nini lakini mwanangu? Ni nini kilichokutuma unikimbie? Huyo akasema, mama, acha kusema hivyo tafadhali. Kwanza nimeshagundua wewe sio mama wa kweli, wewe ni shetani. He? Ndiyo, wewe ni shetani. Akasema, kumbe ushagundua eh? Mimi kweli sio mama yako, mimi nimeshetani. Ni shetani kabisa, na nimekwambia hivi, nitakuandama popote pale utakapokuwa na mimi nipo. Yaani wewe uweze ukanikimbia na utoki. Unaona? Ehe, Rozi sasa kajikuta tena anakutana na shetani kwa mara nyingine tena. Bwana, shetani likaanza kumkaba likasema na kuua. Yaani leo hauwezi kutoka na sikuachie uhai. Leo lazima nikuue, mwisho wako umefika. Shetani akaanza kumkaba. Sasa Rozi akajipapatua akamtoa yule shetani bwana. Mara akamtupa kule, akamtupia ile chemli, chemli ikapasuka na mafuta taa kama kumwagikia. Baada ya kumwagikia akaanza kuwaka moto. Sasa anawaka moto, naambiwa shetani linalia, jini linapiga kelele. Ila jamani, hizi movie nyingine jamani, mtuacheni, ni movie tu. Yani jini anaungua moto, namuona kabisa hadharani anaungua moto, anahangaika, anatapatapa. Ila ni movie, tutafanya nini sasa? Uwezi kuwabishia, ndo wameamua tu kutuambia hivyo, ndo hivyo, ni movie, jini anawaka moto. Bwana Rozi akaamua kutoka nje, huku nyumba inateketea. Kwa hiyo Rozi pale amesema anaangalia nyumba inavyoteketea, akaona kazi ameimaliza, yupo kwenye gari anarudi zake nyumbani. Sasa kazi ameimaliza na yuko fresh, lakini kumbe Rozi kasimama pale pale. Sasa fikira zake za kawaida za siku zote zinamjia. Kafika nyumbani. Kufika nyumbani, akaamua akakutana na yule askari rafiki, akasema mbona nilikupigia simu wewe alafu ukawa upokei, na nasikia kuna taarifa sio unataka kumuua mtu na nini, kwa sababu gani? Yule akasema bwana, mimi matatizo yalinizidia na kweli nilitaka kumuua mtu ili nipone, kwa sababu yule jamaa yule jela aliniambia hivyo, lakini nikasema bwana, sitaki kumzuru mtu na siwezi kumuua mtu. Kwa hiyo nikaamua kuondoka kuelekea kule kijijini nilikozaliwa, unaona. Lakini nikakuta yule jini, nikakutana naye kweli aliyekuwa ananisumbua bwana. Nimepambana naye mpaka nimemuunguza moto, ameungua na nyumba imeteketea. Kwa hiyo kazi nimeimaliza sana, nachoomba naomba tulale tupumzike. Akasema kulala. Kwa hiyo nataka kulala na mimi, unaweza kulala na mimi daima? Akasema kulala na wewe daima? Ndio naweza kulala. Akasema haya. Sasa yule askari akaanza kugeuka kuwa monster. Unaona? Askari anamgeukia, anaanza kuwa tena jini yule yule. Ina maana jini aliyemuunguza sio. Akafungua mlango sasa, anakuta oho, kumbe yuko eneo lile lile ambalo alichoma, aliunguza nyumba moto ile na akamuunguza jini, kumbe yuko maeneo yale yale. Sasa jini anaanza kumshambulia tena. Jini tunavyomuona, tunamuona kama jini kaungua kweli, sura yote imeungua, lakini bado anapambana naye. Sasa Rozi kwenye kushangaa na kupiga kelele, jini akamkamata, akampanua mdomo, akamuingia bibie Rozi ndani ya mwili wake. Sasa yule askari alisoma location kwenye simu, yuko wapi Rozi? Kwa hiyo ndo anakuja kumtafuta Rozi alipo pale, anakuja namkuta Rozi kageukia huku, mara Rozi anamgeukia, anatabasamu, anacheka, anafurahi. Rozi anachukua kiberiti, anawasha, amejimwagia mafuta, anajipiga kiberiti hadharani. Sasa yule askari anamuona Rozi anavyoungua, huku Rozi anatabasamu, anacheka. Kwa hiyo shetani umehamia kwa yule James askari. Oya, picha yetu bado inaendelea, lakini tunaendelea kwenye nyingine ile ya tano. Hii ilikuwa ya nne. Okay.